Ni Winnipeg Swahili TV.
Upande wangu nimeona kama jinsi nimeingia kwenye stage nikaperform kazi ambayo nimeonesha mashabiki, niliona kama ni kazi inaenda sawa. Ingine ngambo nikakuja ona kwenye uchambuzi wa muziki nikakata tamaa. Nikakata tamaa kwa sababu nimeona ambao wanachambua muziki ni kitu ambacho hawajaelewa vizuri. Ndio kitu tu ambacho nimeona kwenye award yetu yenye ilipita.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Mwana wowinyi walenga kisure naho mupino kiugo tuli.
Ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibuni kwenye kile kipindi ukipendacho mtaani leo, kimeletwa nami mtangazaji wako wa kila siku Director Freshley. E bwana, kuambiliwa kuna uongo, sadiki kwa Toma, fika ujionee, hasta la victoria siempre. E bwana, wana wa wana ni wajukuu na utukufu wa wana ni baba zao. Leo nimepata nafasi kubwa sana kumtembelea kijana ambaye mnamuona hapo mbele ya televisheni yenu, atadinadi kwa majina
Naitwa LK Baba, Runingu ni nyumbani.
LK Baba, Runingu ndio nyumbani. E bwana, acha wewe. E bwana, mimi nilitaka kujua sana zaidi kwa kina. Najua hapo nyuma kwenye award ambayo ilipatikana hapo Uvira Lukula hapo, nilisikia watu walilalamika sana sababu yako, watangazaji walilalamika sababu yako, na kila mtu alishuhudia kazi ambayo ulifanya pale. Cha kushangaza tena, nilivyokuwa tu pale nyumbani, ghafla tu nikasikia tena habari inanifikia kwamba wewe tena upo Sange kwenye award ambayo ilifanyika pale, tena watu wanalalamika kwamba wewe umeibiwa. Na watu kabisa, kila mtu akashuhudia, hata waandalizi ambao waliandaa walisema kwamba kweli wameonea, na kila mtu akashuhudia kwamba ulifanya vizuri. Nikashangaa tena kuja kusikia wewe haukupata nafasi, baadhi ya watu ambao walitakiwa kupata nafasi. Unaweza kuniambia kwa kina zaidi ilikuwa na sababu gani?
Sababu imetuma sikupata nafasi ama kunyakua ushindi. Tatizo kwanza, siko mkaaji wa Sange.
Ndio.
Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, wachambuzi. Wachambuzi wenyewe ni wa pale pale na watu ambao hawajawahi shiriki hata award moja. Ndio turoyo ya kwanza. Maana wanafanya uchambuzi ambao ni kitu ambacho hawajaelewa. Ni kisa cha pili hicho. Na nimeridhia kwa sababu nimeacha message kubwa sana kwa mashabiki, hata wakuu viongozi ambao walikuwa wakikaa pale, watu wa Claude Misare Mgomberwa wenye walikuwa pale walipata message kubwa. Nimeridhia kwa sababu siko wa nyumbani. Unajua kama ukiwa nyumbani hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuruka. Kila mtu na kwao. Unajua kama ukishakuwa kwenu unapaswa kujigamba.
Sasa mbona kweli watu sasa kule sio nyumbani, lakini nimesikia watu nao wakaaji wa nyumbani walilalamika sana na kila mtu alilia, alitoa majonzi. Why sasa wewe unasema kwamba kila mtu na kwao? Pale ndo niko nataka nielewe changamoto kidogo. Ilikuwaje tu? Unasikia bwana mkubwa? Pale ndo nataka nielewe. Kwanza ushindi ule sijui kama upande wako wewe umeridhia.
Kiushindi nimeridhia kwa sababu kufuatana na matokeo. Watu wenyewe walalama kwa sababu wameona kazi ambayo nimeifanya ni kazi kubwa sana ambayo hata msanii wao alifanya iko tofauti sana. Ikakutana nimeconvaincre hata wakaaji wa pale sana. Ndio maana walilalama kwa sababu sikutoka na mashabiki hapa nyumbani eti waende Sange. Nimejiamini tu kupitia mwimbo wangu nitaelimisha wengi. Sasa nimeridhia kwa sababu siko mwenyeji.
Okay, sawa bwana LK Baba, Runingu ndio nyumbani. Sasa unajua hiyo mizali yako huwa inaniuaga sana. Unaweza kuniambia why? Kwa sababu gani?
Asiyependwa kwao ni mtumwa.
Hivyo naambia wakila nani?
Kila mtu ambaye yuko nje ya nchi yao anapaswa tu akumbuke nyumbani kwao.
Sasa bwana LK, unaweza kuniambia mshindi wa pale alikuwa nani? Aliyenyakua kombe la award ambayo ilifanyika hapo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 alikuwa ni nani?
Aliyechukua ushindi ni Happy Boy.
Mkaaji wa hapo hapo Sange, msanii wa Sange, ndio amenyakua ushindi.
Alinyakua ushindi na mziki gani?
Alimba kama sijui kama ugambonera zene na ningakubonera kushezi, mambo kama na haya.
Ah, mbona unacheka? Kwa sababu naimba, kwa sababu ni Kifuliru au
Si ni lugha ya nyumbani bwana.
ilikuwa na maana gani sasa hapo?
Naye ina message ya mzuri sana kwa sababu ugambonera zene maana ukinionea leo na wewe watakuonea kesho. Kwa sababu maana mu maisha usionee mwenzako.
Kwani tuseme kwa kufupi na wewe umerizia.
Nimerizia na matokeo ambayo imetokea, nimerizia.
Haya basi, mashabiki unawaambia nini? Kwa sababu najua kelele saizi ni fujo tu Sange pale.
Mashabiki watulie tu, wakubali matokeo. Wakubali matokeo na naomba tu support, wasikate tamaa. Tutaendelea kupambana na kupanga mistari kama kawaida. Matala zetu ambazo tuko naenda tunaonesha kwenye tarafa letu la Uvira ziko tofauti sana. Hata Claude Misare mwenyewe alimekubali akasema hapana. Sikuwa nadhania kama watoto wa nyumbani wanaweza wakaperform hivi. Maana mashabiki zangu tukaze buti, tuwe pamoja kwa kila fasi, kwa kila nia, kwa kila matokeo, tukae na kaza roho. Kama ushinda tunyakui wanakaza tu roho. Na wale ambao wakingawa wanalalamika sana eti wamenionea, wachukulie tu poa kama mimi nilivyochukulia tu poa.
Ni message gani basi unaweza kumwachia mshindi ambaye ni kuwa kina Epi Boy? Ni message gani ambayo unaweza kumwambia sasa hivi akikufuata pambele ya television yako?
Kitu ambazo ninaweza nikampatia big up sana kwanza kwa sababu ameonyesha uwezo wake na aendelee kuchapa mistari kabisa kama kawaida, kwa sababu nimerizia amenichapa, nikachukulia tu poa. Andike mistari, andike mistari.
Amekuchapa lakini kwa mafanzi wa Sange wanalalamika.
Wameitika, wamekubali.
Kwa la mwisho naambia nini watu ambao wanakufuata dunia nzima, Afrika yote, sijui Ulaya, Asia, Europa, unawaambia nini?
Ambao wanaoishi kwanza, cha kwanza nimeshukuru kwa Claude Msare Mgomberwa kwa kutuletea hii ma competition iko natufanya sisi wasanii wa tarafa la Uvira tuendelee kuendelesha kipaji chetu juu, tusibakilie nyuma juu, kwa sababu walikuwa tucheka sana. Na mama yake nampa hongera sana, naendelee na ile moyo wa kutoa pesa. Kwa mashabiki ambao wananifuata kwa hii TV, naomba support yao, wa download nyimbo zangu, waniunge mkono, hata kunishimamia kwenye kimuziki. Sio kukaa mbali eti aweze akanishimamia, hapana. Na mitandao ziko, anaweza akanisukumia pesa, tunaongea, simu zinaongea, zinafanyaga mambo, wanisupport kivile.
Ni msanii gani ambaye alikupa wasiwasi ukajisikia kuwa na uoga ukaenda huko wezere wezere? Anaweza kuwa ni msanii gani?
Hamna, kwa sababu mimi nilikuwa najiaminia. Nilikuwa najiaminia.
Ulikuwa unajiamini.
Yeah.
Hakuwa hata mtu mwenyewe alikuwa anajiuliza, ah, huyu jamaa huyu lakini naondoka, lakini huyu jamaa yuko hivi.
Kwenye vita ukienda na mashaka utashindwa. Yetu ukienda na mashaka utashindwa hata kuimba. Kwa sababu nilijiamini na nikaimba na mwimbo wangu ukapenya kwenye masikio ya watu. Ndio maana sikuwa naoga na mtu wowote. Maana ni kuchapa kazi ya.
Naona kabisa watu walichanganyikiwa sana mpaka sasa hivi mtandaoni pale watu wanavurugwa Asante sana ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV.
sana tu.
Mumeshamsikia LK Baba Runingu ndio nyumbani. Amesha dinadi maneno mengi. Najua comment zenu mnatoa kwenye confusion nyingi sana. Najua watu walikuwa wanajiuliza, kila mtu anazungumza ya kwake. Mumeshamsikia mwenyewe kwa kina amedinadi. Ebani, kuambiliwa kuna uongo, sadiki kwa Toma, fungua pale utajionea na utajisikilia mwenyewe. Ameshazungumza LK Baba. Bila kusahau kusubscribe, like, share, comment yako ili upate kujua mengi zaidi kutoka hapa Afrika. Ndugu mtazamaji, hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi chako kipendelevu Mtaani Leo, kimeletwa nami mtangazaji wako wa kila siku Director Freshley. Ebani, wana wa wana ni wajukuu na utukufu wa wana ni baba zao. Hasta la victoria siempre. Ciao.
It's classic. LK Baba.
Mwana wo winyu walenga kisure naho mukino kiugo tulibalenga jira naho higulire biki ugwechu gashomba umwana wo winyu naho emukundwa wani mwira wani olamisho unaigende.
Unatazama, hii ni WINNIPEG Swahili TV.